Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil karim wa Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Inshallah tunaendelea na darasa zetu. Leo tupo katika darasa la Suratul Ashura, Suratul Ashura aya ya kwanza na ya pili. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aya ya kwanza ni Hamim, aya ya pili ni Ain Sin Qaf. Tutazizungumza aya hizo mbili, Hamim, Ain Sin Qaf, ambazo tafsiri yake Mwenyezi Mungu anasema au mashehe wanatuambia tafsiri yake ni Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo anajua tafsiri ya Ha Mim Ain Sin Qaf. Herufi hizo ha, he, mim, ha mim unapata herufi mbili he na mim. Ain Sin Qaf unapata aini, kuna sini, kuna qaf. Kwa hiyo unapata herufi tano hizo, herufi tano ambazo zimewekwa katika aya mbili. Hizi aya hizi au herufi hizi ambazo zinapatikana katika Suratu Shura zina faida nyingi sana, lakini leo tutazitoa faida tano kama aya tano zilivyo. Tutatoa faida tano kama aya tano zilivyo, na usomaji wake utakuwa ni kwa tano tano hivyo hivyo. Utasoma mara tano au utasoma mara 55 au utasoma mara 555. Kuna siri yake kusoma hivi, kuna siri ya mashekhe wametufundisha kusoma hivi. Kwa hiyo utaisoma mara tano au mara 55 au mara 555. Ha Mim Ain Sin Qaf. Hizi aya unaweza ukazisoma kwanza kwa ajili ya kukidhiwa majambo yako. Kama una majambo mazito unataka kumuomba Mwenyezi Mungu akukidhie, utazisoma aya hizi kwa idadi hizo ambazo tumezisoma. Lakini una wasiwasi, una hofu, una mashaka, basi zisome aya hizi kwa idadi hiyo ambayo tumeisoma. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mashaka yako yataondoka. Lakini vile vile una majonzi, basi isome kwa idadi hiyo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu majonzi yako yataondoka. Lakini vile vile ni kinga kubwa kwa miili yetu na kinga kubwa kwa majambo yetu. Kinga kubwa ukiisoma katika miili yetu, basi Mwenyezi Mungu atakupa kinga. Lakini kwa watoto unaweza ukaiandika kwenye sahani nyeupe kwa zafarani, ukaiandika alafu ukampa mtoto akanywa, au ukampaka mtoto, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu yale majambo yake au kadhia ya kufatwafatwa na vitu vibaya havitompata. Lakini vile vile mtoto ambaye anasumbua sumbua labda mlizi usiku, basi unamfanyia hivyo, unamwandikia katika sahani kwa zafarani, alafu unampaka. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hatopatwa na madhila ya malizi, yataondoka kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni aya mbili zinazopatikana katika Suratu Shura, ni Hamim Ain Sin Qaf, Hamim Ain Sin Qaf. Lakini ya mwisho kabisa katika faida, unaweza ukaisoma hii upo katika safari, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu safari yako utaenda salama na utarudi salama salmini kabisa kwa idhini yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.